Dozen Selection.
Kama una kumbukumbu nzuri sana, kama ni shabiki wa Temba, aliwahi kuzungumza kuhusiana na brandi ambayo alisema atakuja nayo ya kuwa na toothpick zake usobana, kwa sababu Temba ni mmoja wa wasanii ambao wanaonekana muda wote wakiwa na stiki mdomoni au sobana. Kwa hiyo ikabidi watu wamuulize, inawezekana ukawa una mpango wa kuja na brand yako ya kuja kuwa na toothpick zako au sobana. Sasa leo kwenye Get to Know ya Dozen Selection nimepiga story na Mheshimiwa Temba atujuze pia nini ambacho kinaendelea kuhusiana na brand yake ambayo alitangaza kwamba atakuja nayo ya kuwa na stiki zake ambazo muda mwingi tunamuona mdomoni anakuwa na stiki. Kwa hiyo alitangaza kwamba atakuja nayo hiyo brand kubwa kabisa uso bana. Kwenye Get to Know niko na Mheshimiwa Temba anazungumzia mchongo.
Kuhusu zile toothpick tulizozungumzia, hata mwanzo nilisema kwamba tunasubiri makubaliano ya sisi na wale wawekezaji wenzetu ambao ni wale wa China. Umeelewa bwana? Sasa wao walitoa package kubwa ambayo wanahitaji, ambayo ni makubaliano. Je, sisi tutaweza kuisambaza ikaweza kuisha? Umeelewa bwana? Sasa biashara tunakubaliana mimi na wewe, nakwambia bwana, biashara yangu mimi na wewe ni milioni 10. Lakini yule ambaye ni investor ambaye ni mkubwa kuliko wewe anahitaji milioni 30. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulikuwa hatujakaa mezani kuweza kumalizana. Lakini tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu kwamba mambo yatakuwa mazuri. So very soon tutatoa toothpick za Temba, Tembele, mbabe wa mdomo. Ni vitu ambavyo vinahitaji dua na vinahitaji mpangilio. Ikienda sokoni biashara iweze kufanyika vizuri, kwa sababu hata wao ni wawekezaji, wanahitaji kupata return kwa kutumia brand yetu. Kwa hiyo naamini Mungu atasaidia tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Temba na TMK Maandishi Matatu wakae tayari. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.